Eric Eriko aka Wesh, nimetoka Mutalia representing our channel Mutalia's Finest. Hiyo siku tuko kwa GREENCUT KINYOZI, tunataka kupatana na Kevo. Kevo ndo mwenye GREENCUT KINYOZI. Tunataka tuambie maneno mawili matatu hivi ndio tujue yenyewe hii biashara inakaa kukaaje. I encourage my youth kidogo. At least hata tufunguke akili tujue biashara uta take which direction. Otherwise until then tutapatana na Kevo atuambie ni aje. Stay tuned. Back at it again at Mutalia's Finest. Tuko hapa hivi kwa Kevo GREENCUT KINYOZI. Tulisema lazima tutarudi hapa hivi tena tujue ni aje. Kevo atuambie venye hizi streets, maneno ya barber shop venye inasonga na tujue ni aje. Otherwise, further intro tuongee na Kevo.
Kwa majina naitwa Kevo, lakini kwa saa hizi job iko chini but tuna hope kazi itarudi poa. Alafu vijana mimi naweza wa encourage wakuwe as in hard working, wafanye kazi na bidii. Na juu ukitaka kusuccess ni lazima ujitume, ni kujituma tu. Ama aje?
Ndio hiyo sasa mnajisikilia, na ningetaka kujua Kevo, hii kazi umedo for how long yenyewe?
Hii kazi nimeipiga piga kaa miaka kaa 6 hivi.
Ah, that's nice. Hiyo ni kazi fiti. Mnasikia wase, na haijai muangusha. Unaona? Ya majina unaitwaje bro?
Kwa majina naitwa Michael AKB Michael tu mwenyewe mtaa. Huyu ni kijana kutoka Kakamega, hizo maeneo za Shinyalu, Mluhya kamili. Sasa job iko chini, lakini sasa vile tunajikaza tu hadi naona jua inawaka, lakini sasa tumejitolea, yani vile tu tumejituma. Sasa unajua kama umejituma lazima yaani ufanye kazi kwa bidii. Ukifanya kazi kwa bidii hadi mwenye yani matunda mwenyewe unayaona tu, yanakuwa yanakuja tu. Lakini sasa ukisema ni uzembee kwa kazi bana, mabrother bana, mtaumia. Sasa mimi naweza encourage tu mjitolee, fanyeni kazi kwa bidii, msikae kae tu yani kama mafala wenye wanatembea tu wakivuta bangi. Sasa hiyo ni ujinga bana. Lakini kwa saa hii naweza sema mfanye kazi kwa bidii, work towards your goals, alafu matokeo mwenyewe mtayaona tu. Shukran.
Aya, hapo hapo. Alafu Deno na cheki hii peng yenye mmekalia. Ni yako bana, nasikia ndio unachapa biashara nayo. Unaweza tu wewe tu ndio unaweza tuambia ni aje wasee wa Nduthi Gang. Wanasemaje kuhusu hizi streets bana? Ukibeba wasee wanadai aje? Changamoto ni gani? Sana sana kwanza hii road ya Mutalia hii yenye nasikia inaenda bypass hivi bana. Inakaa ni kaa iko mbovu. Hebu niambie kwa mama siku za mvua kunaendagaje?
Hii road bana, nakwambia kukinyesha bana, inakuanga hard sana kumove. Lakini sasa sisi wenye tunachapa wera, tunajitolea, tunang'ang'ana tu na life. Sasa tutafanyaje?
Karibisha mic.
Lakini tunasema serikali, tunaomba MCA wa huku at least bwana akuje tutengenezee barabara ikuwa mzuri, tutasema ni asanti, ndio kazi ikuwe fiti. Lakini hizi masiku za mvua, mvua ikinyesha, hii barabara huwa inatusumbua sana. Iko na mashimo mingi hadi ukiona unaona hadi hiyo gari yenye inapita hiyo, cheki ni kunoma, cheki naona vile inadunda dunda.
Iko noma.
Kwani hatucheki, si tumefurahia.
Usicheke baradhi, unajua sasa
Hapana.
najua sasa lazima
Ujue ni mtu yani ule umechangamka na kuona.
Noma sana.
Noma.
ni kunoma, lakini sasa najua lazima tu ujitolee. Lakini sasa mimi naweza sema tu serikali, by the way, watu waangalie sisi vijana tena.
Ya Mutalia sana sana, si ndio?
Sana sana hii mtaani, kwanza hii road yenye unatazama hii road hii kuna mashimo mingi,
Ah, hatari.
Bana, mashimo
tena mvua
Kaa yote.
ni mingi buda.
ikiwa, tena jua ikiwaka
Hapo hatuwezi complain. Ni ukweli.
Hapo hiyo ni true.
kuna vumbi mingi. Hizi barabara ina mitaro, kuna mashimo mingi, majiwe kwanza kule chini, lakini tunavumilia tu kwa sababu ni hali ya kutafuta.
Ni kutafuta utafuta.
Najua lazima ukitaka kakitu lazima ujitolee, hata ikuwaje, hata kama kwe ni kuhard aje, lazima ujitume. Hata miiba ikudunge, lakini Ngani?
Si ndio hiyo? Hadi ukipata puncture.
Lazima tu unashonea hapa na tena unaamuka tena
Unashona
Unashona.
unaenda.
na super glue.
Na
Alafu sasa Kevo nacheki uko na dread hapa hivi na uko na kinyozi. Ingawaje unanyoa, wenyewe unakaa fiti, lakini uliamuaje ukakuwa na dread na unanyoa wasee hivi?
Yaani ujue mimi mi hupenda hii design, yani kukaa kama msanii, as in kiusanii. Hii ni design yangu nilipenda kutoka kitambo na nilianza kutoka kitambo. Si as in, hii kazi ya kinyozi nilipenda, ni kitu iko ni passion, yani tu tuseme ni passion. Ni kitu napenda, ni kitu mi nikikupiga as in ukikaa fiti, hiyo ndio furaha, unaona? So mi naweza ambia vijana si as in, ukifanya kazi jitume, jitume tu, kujituma na kusave. Kusave ni muhimu. Ukijituma na usave, hiyo unaweza. Lakini sasa kama unajua sherehe, sherehe, mara unapiga sherehe hadi jo hauwezi, haziingiani, huwezi chapa mboka mbili kwa wakati mmoja.
Unachapa mboka masherehe, haziwezi ingiana, si ndio? Yenyewe.
Bana.
So mimi naweza sema aje, wasee tujitume tu hivyo tu.
So you have heard from them folks. Sasa ndio tunamalizia hii segment wasee. Enyewe ile kitu ya muhimu mayouth wanasema ni ati ukipata tu ile kazi kidogo, we kwamilia hapo. Resilience ni muhimu jo. Otherwise from that tutaongea next time.